Wakati unaendelea kusema Yanga lazima aende robo finali, watu wakahisi kama unapiga ramli hivi. Sasa hivi wale watu wote wamewashona midomo. Kwa nyinyi kama Young Africans, ni kwa kiasi gani mnajivunia imani ambayo mliamini hata kwa nyakati ambazo watu wengi walikuwa wamekata tamaa?
Sisi kaka ni watu wa PCM. Yanga tumesoma shule imo. Cheni.
Wana
Watu tulio kuu kwenye mahesabu. Tumewaambia mwaka jana wakati tunafuzu robo finali, baada ya michezo mitatu tulikuwa na pointi 2. Mwaka huu tukapiga hesabu zetu pale, kwa sababu shule imo Yanga. Hata shabiki wa kawaida wa Yanga yuko na kalkuleta yake, akipiga hesabu zake anakwambia mwisho wa siku inakaa hii pointi 10 tunaingia robo finali.
zinakaa. Watu walikuwa hawaelewi.
Lakini kaka, ndio maana ikaitwa shule. Ndio maana ikaitwa shule, na ina darasa la kwanza, darasa la saba, la saba ina form 4, form 4 ina form 6, alafu unaenda chuo kuchukua.
Sio kila mmoja anayo.
Sasa Yanga huku madarasa haya hasa hasa hesabu tumeimarika sana. Kwa hiyo tulikuwa tunajua tu moja ya Mazembe jumlisha tatu za Mazembe ngapi?
4.
Nne. Nne juu tatu za Al Hilal 7.
7.
Tatu za Jumamosi Yanga robo finali.
10.
Shai. Na mlikuwa mnaiamini, na mlikuwa mnajiamini.
Ilikuwa ni swala la hesabu tu. Ilikuwa ni swala la hesabu. Sasa kama hujasoma sio kosa letu. Kama ukwenda shule ulikimbia baridi sio kosa letu. Sisi ambao tumesoma na tulikuwa na uhakika na hesabu zetu, tulikwambia Yanga tuna pointi 10 kwenye hili kundi na tutakwenda robo finali inshallah.
Ali, watu wataendelea kukuita Sheikh Yahya Ali. Wakati ule inatokea vurugu Benjamin Mkapa ulikemea sana, watu wakajificha. Leo tumeona barua CAF wameungana na kile ambacho walikuwa wanakikemea.
Sio kuungana na mimi.
Ali.
CAF hawajaungana na mimi. CAF walichokifanya ni kuthibitisha sasa rasmi kwamba hawa ndugu zetu wameingia kwenye kundi la wahuni kwenye mpira wa miguu barani Afrika. Ndio ukweli.